Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 22 mwezi ni wa 11 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia mchuano wa sera, vyama vikitafuta kula za viongozi, habari iko ukurasa wa pili. Zeki yarekebisha mipaka majimbo mawili ya uchaguzi, habari iko ukurasa wa 11. Kitanzi mikopo mtandaoni, habari iko ukurasa wa 4. Siku 29 za maumivu kwa Kombo, habari iko ukurasa wa 5. Harakati za maisha Kariakoo zarejea mdogo mdogo, habari iko ukurasa wa 3. Na achana na gazeti hilo la Mwananchi na kwenda kulikamata The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia why Tanzania is an international student for its universities, news is on page 3. Lorry operating SGR cargo line will not act as the news is on page 4. Central Bank backlist 69 loan up, the news is on page 10. Tanzania to save 43 million after setting dispute with Guardian Films, the news is on page 4. Na katika gazeti la Mwanaspoti wenyewe kurasa za mbele wanatuambia mechi ya mitego ni Simba Sports Club versus Pamba Jiji, mechi inayokwenda kuchezwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Habari yake kwa ukurasa wa 4. Mwamba Victor Glotas yatajwa Arsenal, habari kwa ukurasa wa 4. Mwanzo mpya wa kocha wa Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 14. Lupia atoa tahadhari Singida Big Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Dira ya Mtanzania tarehe 22 mwezi ni wa 11 mwaka 2024. Dira ya Mtanzania kurasa za mbele wanatuambia Profesa Mkenda waziri wa elimu Uswisi, B Martin wajadili ushirikiano katika masuala ya elimu ya amali, habari kwa ukurasa wa 3. ACT Wazalendo Chama cha Mapinduzi CCM jino kwa jino mikoani, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Mwinyi arejea kutoka kumwakilisha Rais Samia mkutano wa dharura SADC, habari kwa ukurasa wa 3. Na waziri mkuu azindua kamati ya kuporomoka gorofa Kariakoo, habari kwa ukurasa wa 4. TPA yatoa msaada kwa waathirika Kariakoo, habari kwa ukurasa wa 5. Na BOT yazifungia app 69 za mikopo mtandaoni, habari kwa ukurasa wa 3. Dira ya Dunia katika michezo na burudani wanatuambia Guinea ya mlaumu amekafu, habari kwa ukurasa wa 14. Tambo za Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga Afrika zamia katika jezi mpya, habari kwa ukurasa wa 22. Mafanikio ya Stars nyuma yupo Rais Karia, habari kwa ukurasa wa 21. Simba Sports Club Pamba Jiji mechi ya kibabe jijini Mwanza leo, habari kwa ukurasa wa 14. Julio ataka mashabiki kuheshimu wachezaji Stars, habari kwa ukurasa wa 15. Zanzibar Leo kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Korea Kaskazini Urusi za tiliana saini itifaki ya ushirikiano, habari kwa ukurasa wa 9. Naibu Spika aipongeza timu ya uongozi Zanzibar ajali ya Kariakoo, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Mwinyi arejea nchini kutoka Zimbabwe, habari kwa ukurasa wa 2. Shamata ataja mafanikio sekta ya kilimo, habari kwa ukurasa wa 2. Mnangagwa asifu juhudi za kusaka amani DR Congo, habari kwa ukurasa wa 3. Na elimu ya juu jiungeni na mabaraza ya vijana Fatima, habari kwa ukurasa wa 3. Zanzibar Leo katika michezo na burudani, JKU yajipa moyo kutetea ubingwa, habari za ukurasa wa 22. Simba Sports Club kuvuna pointi 3 kwa Pamba Jiji leo ni alama ya kuuliza. Game inaenda kuchezwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Dar es Salaam Yanga Afrika yaitabiria kichapo Al Hilal, habari kwa ukurasa wa 22. Simon Msuva Mudasiri wafunguka, habari kwa ukurasa wa 22. Kipanga JKU zagawana pointi, habari kwa ukurasa wa 21. Jamvi la Habari wenye kurasa za mbele wanatuambia Bukombe wanataka maendeleo na ni CCM, habari yao iko kurasa wa 22. Serikali kuboresha mazingira ya biashara, habari iko kurasa wa 4. Na Rais Samia aungwe mkono ajenda nishati safi ya kupikia, habari iko kurasa wa 3.
Wamachinga wenyewe kurasa za mbele wanatuambia katika tarehe ya leo ni 22 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kurasa za mbele Wamachinga wanatuambia TAKUKURU Ruvuma yaokoa zaidi ya milioni 16 kwa kudhibiti vitendo vya rushwa, habari kwa kurasa wa 3. TANAPA yatoa pole wa anga Kariakoo, habari kwa kurasa wa 4. RC Makongoro aimiza Rais Samia kuungwa mkono nishati safi ya kupikia, habari kwa ukurasa wa 2. Na makala wagombea Chama cha Mapinduzi CCM wameandaliwa kuwatumikia Watanzania, habari yake iko ukurasa wa 4. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia kocha mpya Dar es Salaam Yanga Afrika zinduka kisa Taifa Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Kocha Julio atoa siri ya Stars kufuzu, habari kwa ukurasa wa 21. JKT Tanzania wako fiti kurejea ligi kuu, habari kwa ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club Pamba Jiji uwanjani CCM Kirumba leo, habari yao iko ukurasa wa 22. Mwanahabari ndo gazeti na kwenda kulikamata tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2024, wanatuambia waathirika Kariakoo waendelea kufarijiwa, habari kwa ukurasa wa 2. Na waziri mkuu azindua kamati ya uchunguzi jengo lililoanguka Kariakoo, habari iko ukurasa wa 2. Waziri Silaa afunguka mlango wa wadau wa habari, habari iko ukurasa wa 2. Rais Samia aungwe mkono nishati safi ya kupigia RC Makongoro, habari iko ukurasa wa 4. Habari Leo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia kocha Dar es Salaam Yanga Afrika toka na kitu cha Stars, habari iko ukurasa wa 21. Mashabiki Simba Sports Club watolea macho mchezo wa leo dhidi ya Pamba Jiji jijini Mwanza katika dimba la CCM Kirumba, habari yake iko ukurasa wa 22. Na Arsenal the Gunners yamtolea macho Isaac, habari iko ukurasa wa 22. Majira katika michezo na burudani wanatuambia kocha wa Dar es Salaam Yanga Afrika ageuka tishio kwa Al Hilal, habari iko ukurasa wa 22. Na Aishi Manula Kamala Pimpini wamuumiza kichwa Fadlu, habari iko ukurasa wa 21. Majira kurasa za mbele wenyewe wanatuambia TTCL yafanya maboresho makubwa katika mtandao, habari iko ukurasa wa 4. BOT yazifungia app 69 kutoa mikopo kidijitali, habari iko ukurasa wa 4. Tanzania yaomba ufadhili miradi 16 ya kipaumbele, habari iko ukurasa wa 4. Wadau sekta ya madini watakiwa kuunga mkono juhudi za serikali, habari iko ukurasa wa 4. Serikali kuendelea kuboresha mazingira ya biashara nchini, habari iko ukurasa wa 3. Tanzania Leo kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Finland yampongeza Rais Samia kwa ukiukwaji wa sekta ya madini, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali ajira zipo, tujiendelee kitaaluma, tuwe na sifa stabiki, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Samia aungwe mkono ajenda nishati safi RC Mara, habari kwa ukurasa wa 3. Ujumbe wa vyuo vikuu kwa Samia, habari iko ukurasa wa 3. Makala Chama cha Mapinduzi CCM tumepitisha wagombea safi, kawachagueni, habari yake iko ukurasa wa 3. Kamati ya kuchunguza jengo la Kariakoo yazinduliwa, habari iko ukurasa wa 3. Ni kamati ya kuchunguza jengo lilo. Na Tanzania Leo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia subiri uone Pamba ikialika Simba Sports Club. Ni mechi kali kabisa ya ligi kuu ya nchini Tanzania, NBC Premier League. Mechi inayokwenda kuchezwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza ni Simba Sports Club versus Pamba Jiji. Habari iko ukurasa wa 22 katika gazeti hili la Tanzania Leo. Mwalimu kwanza na mambo matatu Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika Mwalimu kuanza na mambo matatu Dar es Salaam Yanga Afrika. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 22 mwezi ni wa 11 mwaka 2022, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.